Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Haji Manara. Tuko hapa na Haji Manara ameweza hapa kuposti hii ni video ambayo inamuonesha akiwa amemtembelea Mbosso baada ya Mbosso bwana kuwa ametoka hospitali nadhani, of course yuko nyumbani, so akamtembelea na jamaa akaelezea kuhusiana na situation ilivyokuwa na masharti ambayo pia akapewa baada ya kuwa ametibiwa maradhi yake ya moyo ambayo alikuwa anamsumbua toka amezaliwa. So anadai sasa hivi ameambiwa amepona kabisa, yuko safi na vitu ambavyo anatakiwa kujiepusha navyo ni chumvi nyingi, sukari nyingi, mafuta mengi, yani kila kitu ale kwa kiasi, asile kupitiliza, unajua zile. So hapa nadhani tusikilize hiyo video.
Pole sana kaka.
Asante.
Naona sio kama nilivyoona jana, sawa mzima.
Eh, alhamdulillah.
Na jana nimeona nikasuka. Kasema du. Nini tena?
Sana. Naendelea vizuri kabisa.
Na naendelea vizuri eh?
Namshukuru Mungu. Niko vizuri kabisa.
Ah, kizazi.
Alhamdulillah.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Nafurahi kweli kuona bwana.
Mimi pia nashukuru.
Nafurahi. Yaani nimekuona hivyo nimefarijika.
Kweli. Niko vizuri, wamenisaidia vizuri sana pale JK.
Muhimbili hospitali nzuri ile na ina viongozi wazuri sana.
Eh,
Kati mimi juzi nilikuwa na mgonjwa pale, alikaa kwa muda mrefu kidogo, walimhudumia proper kabisa.
Namshukuru Mungu.
Hospitali nzuri sana ile sana tena, mashallah.
Wamenisaidia sana sababu walinipima mwaka jana mwishoni, wakaniambia nina shida ya umeme kwenye moyo.
Umeme.
Kwa hiyo ndo nikaitwa juzi, wakanipigia simu, madaktari wamekuja, inabidi wakuone. Ndo nikaenda, wakaniambia bwana, jambo lako tunaweza tukalifanya leo leo. Wakati mwingine kuna najua naenda napimwa, narudi kesho unalala. Kaambia leo tunaweza tukakufanya hapa. Kweli wakanicheki pale pressure na kila kitu, wakaniingiza kule fresh kabisa, nimetulia chapu, yani kama dakika 40 hivi.
Kwa hiyo ukalazwa siku ngapi?
Nimelala siku moja tu, siku moja tu.
Siku moja tu.
Kaamka asubuhi, kaangaliwa angaliwa vizuri. Vizuri kabisa, naendelea vizuri.
Na sasa wanasemaje, yani kutakuwa nini
Sasa hivi wameniambia nimepona kabisa, sitoumwa kabisa.
kweli?
Kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sitoumwa kabisa ugonjwa wangu.
Wewe ulianza kuumwa toka udogoni?
Nimezaliwa nao. Oh, na mwanzo nilikuwa naambiwa ni cholesterol. Kwa hiyo mimi nikaitibu cholesterol. Nikaitibu cholesterol kwa kiasi kikubwa sana, naipambania mafuta, vyakula nini nilikuwa napambana. Lakini baadaye nakwambia bwana sio cholesterol. Sasa hivi ni umeme. Kwa hiyo jana wameshughulikia. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Vizuri. Na maumivu kwa sababu nilitobolewa hapa kwenye paja. Kwa bado nakanyagia kanyagia tu mguu. Sababu hapa kuna nyasi kapitishwa pitishwa, unajua tuna wataalamu.
Kwa wataalamu.
Kwa lakini naendelea vizuri hapo.
Nafurahi sana kwa kuona hivyo na nimefarijika kusikia kwamba umepona kabisa.
Nashukuru sana. Pona kabisa. Yaani hapa sasa hivi masharti tu mazoezi, nimeambiwa pia vyakula vya mafuta pia nisivizingatie sana, nisiwe.
Ni kufuata masharti yao na mazoezi eh?
Hata chumvi isiwe nyingi sana au sukari isiwe nyingi sana. Nijitahidi niwe na balance pia.
Yaani una balance, chochote unachokula kiwe na kiasi. Basi Mwenyezi Mungu Bwana ataendelea kukuonyesha na sisi wote afya zetu zitaendelea kuimarika.
Amin. Amin.
Mimi nimekuja kuangalia anko, nimefurahi kuona uko salama.
Nashukuru. Nashukuru.
Najua sisi binadamu natakiwa bwana sio mpaka unasikia mwenzio kapata matatizo makubwa ndio unaanza kukimbizana, au sio?
Asante. Kweli. Kweli. Nashukuru sana.
Mambo mengine lakini yakoje.
Alhamdulillah, kazi inaendelea.
Tufanye dua kidogo. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin. Amin.
اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin. Amin.
اللهم اشف مرضانا قد حاجتنا.
Amin.
اللهم اشف مرضانا قد حاجتنا.
Amin.
اللهم اشف مرضانا قد حاجتنا.
Amin.
رب زدنا علما وارزقنا فهم.
Amin.
رب زدنا علما وارزقنا فهم.
Amin.
وصل اللهم سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم.
Alhamdulillah.
الحمد لله.
Alhamdulillah.
Basi anko, mimi nimefurahi sana kuja kuona Nimeridhika bana kuona afya yako.
Asante sana, mimi nimefurahi.
Ba wewe Simba ni kabisa kama au kama Mbosso. Naye kolo. Huyu kolo wa kulia bana.
Wakapiga pale na dua na nini. Haji Manara akaja akasema alhamdulillah, leo nilikwenda kumuona mwana mmoja wa waandishi bora wa nyimbo tuliye naye nchini kwa sasa, na akiwa ni miongoni mwa artist bora kabisa, mashallah. Hali yake imetengemaa kabisa na kwa sasa yupo nyumbani kwa mapumziko tu. Nimefarijika mno kumuona mmoja wa mashujaa zangu akiwa na furaha na mzima buheri wa afya. Tuendelee kumwombea na kujiombea na sisi na wote tunaoumwa. Mungu wetu awape shifa na uzima inshallah. Alafu akamtagi hapa Mbosso, ambapo huyu akaja akasema kwamba Manara kwa shida na raha za watu huwa anajitoa sana. Huyu akaja akasema kabisa yani, kwa sababu kwamba Allahumma amin inshallah, kwa sababu kwamba my brother Sare sasa hivi kwamba my brother Sere sasa hivi anaendelea vizuri. Yakasema kwamba pole sana jembe, kwa sababu kwamba huyo jamaa apishe mgeni kwanza. Kwa sababu kwamba amin inshallah, Manara, Allah kuongezee imani na upendo. Mashallah, Allah endelee kukubariki, kumbariki. Yakasema pia kwamba Dr. Panauma Panawasha. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba huyu sio Baleke aliyefukuzwa na Yanga. Yakasema pia kwamba kaa kipenzi cha watu. Kwa sababu kwamba mashallah. Yakasema pia kwamba amen inshallah. Kwa sababu kwamba mashallah amin, alhamdulillah. Pole ndugu yetu, ila naomba kukushauri tumia mwani. Alafu akamtaja hapa Mbosso. Yakasema pia kwamba hivi niko kwamba hiko kimevaliwa ni kinini? Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, ndo alivyoiandika. Kwa sababu kwamba pole sana Mbosso, get well soon. Yakasema kwamba my brother, hongera sana Haji Manara kwa ukarimu wako. Kwa sababu kwamba Bugatti, Mungu akuponye wewe unayesoma hii comment. Pole sana Mbosso, Mshedede, Allah zidi kukuponya. Mbosso mtu wa maana kabisa, Allah kuponye. Mwenyezi Mungu ampe shifa. Du, pole sana kaka, jambo la kumshukuru sana Mungu. Namsubiri Konde na Alikiba tu. Yakaja akasema pia kwamba mtu wa watu anatembelea watu katika vipindi vyote, iwe kwenye furaha au huzuni, iwe mvua au jua. Haji Manara, Mungu awe na wewe kaka katika maisha yako. Get well soon, Blood Mbosso. Mpe pole sana Mbosso kwa niaba yetu. Anasema kwamba he is one of my favorite artist. Uncle Buga, huna baya, wewe ni familia kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana my brother Manara, jambo jema sana umefanya. Akasema kwamba mtu wa maana kabisa Mbosso. Huyu akaja akasema.